لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم. وبعد، أولا أحييكم بتحية السلام، أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحباب الله، أحبابي في الإسلام، ama kwa hakika baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kutaka rehma zifike kwa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, hapana budi kutanguliza shukra kwa kupewa nafasi ya kutakallam walau maneno mawili. Kwangu mimi nimeichukua fursa hii kuwa ni somo, ni funzo. Unapozungumza mbele ya walimu wako, walimu wanataka kujua umefikia usawa gani, una ijtihada gani, una malengo gani katika harakati zako. Leo napata fursa ya kuzungumza mbele za walimu wangu ili waone kipi ambacho kwamba najiminya nacho. Ikitokea nimekosea, wao wana fursa ya kunijuza ili niongeze ijtihada. Lakini nina mtihani mwingine wa kuzungumza maneno mbele ya mwalimu wangu. Babu harusi muhusika, kiumri ni kaka yangu, kinasaba ni ndugu yangu, kielimu ni mwalimu wangu. Naona hofu kumwambia chochote, huenda nikamkosea, lakini imetoka amri kwa mwalimu wake, yaani hana haki ya kupinga maneno ambayo kwamba yameamriwa na shekhe lake. Aridhike mimi mdogo wake kuzungumza, aridhike mimi mwanafunzi wake kusema chochote, kwa sababu amri imetoka kwa shekhe wake. Ustadh Muhammad, na maneno machache ya kuzungumza kutokana na wakati. Unaoa ama unaingia katika ndoa ukiwa na umri wa kijana kabisa, jambo la kheri. Lakini kitathmini za nyakati zetu za sasa hivi, mienendo ya ndoa zetu za sasa hivi, asilimia 99 wanaooa katika umri wako, umri wa ushababi, ujana, alafu akadumu katika ndoa hiyo, ima umkute uzee au umkute umauti kati yake yeye na mkewe, mmoja wapo ni asilimia 1 kati ya 100. Wengi wanaoa vijana, wengi wanaolewa mabinti, lakini jambo la kudumu ndani ya ndoa mpaka kufikia kipindi umekuwa mtu mzima, ndoa yako ni moja, ni suala jingine katika ummati wetu. Imefikia kipindi mtu akifikia miaka 40, 50 ana vyeo vitatu. Ameoa akiwa na miaka 25, alipofikia 27 akaacha, 29 akaoa mke wa pili, 31 akaacha, alipofikia miaka 45 akaoa watatu. Yani anaoa na kuoa na kuoa. Ukichunguza katika majumba unagundua mapenzi ya mume na mke yanakwisha kwa wakati mdogo sana. Yani wanakuwa na mahaba, mawadda wanapoingia katika nyumba, kama vile unapofungua soda ya Coca au Pepsi inavyofurika kwa mapenzi, lakini badala ya muda mchache mapenzi yale huzima yote. Sababu ni nini? Hili ndio jambo linafanya ndoa nyingi kufa. Wallahi nakuapia Ustadhi Mshoro, hakuna mwanaume atakayemuacha mkewe akiwa na mapenzi naye, wala hakuna mke atakayemuacha mumewe mke akiwa anampenda mume wake.
Bali ikitokea wachache miongoni mwao, ikitokea wamefarikiana katika jambo hilo, kama hatolia mke atalia mume, kwa kuachana aliyakuwa wanapendana. Lakini wengi wanaoachwa katika ndoa za Kiislamu huwa wanaambiana maneno ya ovyo, wengine pia nguo zao zatupwa nje. Ni jinsi gani wajua mapenzi yametoka katika mioyo yao? Miaka miwili, miaka mitatu hawapendani kabisa. Katika suna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nahitaji kukumbusha kwa jamii mambo ambayo kwamba utafanya mapenzi yenu yaendelee kudumu maisha na maisha. Watu wameshindwa kuyalea mapenzi katika nyumba, kumfanya mke anytime wa kuwaze wewe, akupende wakati wowote, mke kumfanya mume muda wowote ampende mkewe, ili wasipate kuachana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, wa min as-sunanul mahjuratu almansiya, miongoni mwa sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambazo wanandoa wamezihama sunna hizo, hawazitaki na wamezisahau, hasa sunna ambazo kwamba zitalea mapenzi mke na mume wapendane. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema shukran laha, kwanza ni mume kuwa na tabia ya kumshukuru mkewe, kumpa asante, mke wangu asante. Jambo dogo sana ukiliangalia, lakini ni jambo ambalo kwamba ukimwambia mkeo mara tatu mara nne anajihisi wa peke yake. Mume wangu ananipenda, mume wangu ana mapenzi na mimi. Umenunua wewe chakula, umeleta vifaa vya kupikia wewe, kuni, umenunua nyanya, lakini lile tendo la mke kukatakata tu kukupikia ule ugali, ukishiba mwambie mkeo asante kwa chakula. Yaani mke ajihisi kama zile unga na nyanya na samaki kanunua yeye, kumbe wewe ndio umechuma kwa jasho lako. Ukimfanya hivyo mke anajisikia aha, Muhammad amekufa ameoza kwangu, yani kanunua mwenyewe, katafuta mwenyewe. Kule kupika pia anaambia asante. Ni mapenzi unayalea katika nyumba. Siku moja kijana mmoja alitoka kwenda kwa Amiri al-Mu'minin Umar ibn al-Khattab. Mkewe amekuwa na tabia kumfokea kwa kupandisha sauti. Nini bwana, kitu gani wewe? Katika kipindi kachoka, anakwenda kwa kiongozi wa waumini kutoa kesi. Anafika mlangoni kwa Amiri al-Mu'minin, anamsikia Umar naye ananyambwa mule ndani. Nini bwana, kiongozi si huko, umenioa umenikuta kwetu bwana, namna gani wewe? Maneno Amiri al-Mu'minin naye anatoa vya kwake. Yule bwana akageuza akasema, hapana, ngoja nende zangu, kwa sababu kipofu hawezi muongoza kipofu. Mwenzangu agombeshwa, mimi nagombeshwa, kesi nampelekea nani? Wakati anatoka Umar ibn al-Khattab anatoka ndani, anamuona kijana, anageuza, anamuita, hebu njoo kijana, nini shida yako? Nieleze una shida gani? Amwambia, mimi nimekuja kushtaki makosa ya mke wangu. Mke wangu kawa na tabia za kupandisha sauti sana anapoongea na mimi, lakini nilipokuja katika mlango wako nimesikia na mkeo naye akugombesha wewe. Sasa ikiwa hii ni hali ya Amiri al-Mu'minin, kaifa hali yangu mimi itakuwaje? Nimeona bora nirudi. Amiri al-Mu'minin anamwambia kijana kwa maneno ya fasaha, mvumilie huyo mkeo. Huyu unamuona ananigombesha ndiyo mpishi wa chakula changu. Tabahatun li ta'ami, habazatun li hubzi, hasalatun li thiyabi, murdhi'atun li waladi. Amwambia huyu muonaye ndio mpishi wa chakula changu mimi, ndio anayenifulia nguo mimi, ndio anayeninyonyeshea watoto wangu mimi, lakini pia ananihifadhi na maasi ninapokuwa na haja zangu na kwenda kuzitoa kwa mke wangu. Haya mambo ya kufua, kupika, haya si lazima kwake, si faradhi kwamba lazima akufulie. Anafanya kwa mapenzi yake kwangu mimi. Anaponifanyia hivyo namvumilia pindi akikosea na yeye. Ndio maana umuona leo ananigombesha, nimekuwa mnyonge kwa sababu mke wangu anafanya mengi kwa ajili yangu. Nenda kamvumilie mkeo. Wewe Mwalimu Muhammad, leo mkeo akikufanyia mambo mengi, Akifua, akipika, akitandika kitanda, akiilea nyumba yake, anafanya kwa mapenzi yake yeye mumeo. Wewe hapo mumeo, anafanya kwa ajili ya mapenzi yako wewe mumeo. Akifanya hivyo, mwambie mke wangu, asante, shukurani mama watoto, unanilea, unaelea familia. Mapenzi yatadumu miaka 1000, wala hutotamani siku moja kuja kumwandikia talaka mkeo aondoke. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa mambo aliyosema, anasema al-ightisalu fi inai wahidi, jambo muhimu ni kuoga na mkeo katika ndoo hiyo. Sizungumzi mambo ya labda ukaniambia shangingi mwalimu mambo tazungumza hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watakiwa wewe uoge na mkeo ndoo moja, hata kama ni nyumba ya kupanga, ili wale waliopangisha wajue kwamba wewe na mkeo mwapendana. Hasidi hana nafasi. Toka na ndoo, chukua deli, nenda kaoge na mkeo. Aisha anasema kunna nahtasilu ma'a rasul fi inai wahidi wa huwa junub, tulikuwa tunaoga na Mtume Muhammad chombo kimoja, alafu Mtume alikuwa na janaba. Ikiwa wewe utashindwa kuoga na mkeo ndoo moja wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya hivyo, wewe nani? Utafikia kipindi una nongo za mgongo wajisugua na ukuta kama mbuzi yani, lakini mke yuko ndani, si ndivyo? Mapenzi yatakuwa yako wapi? Ili mapenzi yazidi, mkeo akwambia baba Aisha, gusa hapa hapa, sijapaelewa, gusa na huku, sija. Hayo ndio mawadda. Unapofanya hivyo mapenzi yanadumu miaka 1000. Siku moja mkeo akwambia naenda nyumbani, siku zake weza ukalia ukajulikana umefiwa na mamio. Mke wangu, mke wangu, wajililia ovyo kwa sababu wampenda, mmeliwazana vizuri. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kumalizia, mambo ni mengi, lakini nasema kwa ufupi tu. Mtume Muhammad anasema takbiluha, mpige makamama mkeo. Nasema mabusu, yani uwe na kawaida kumwambia mke wangu mwa, I love you. Ndio mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani mke ajihisi mimi mtoto au ndo natongozwa leo au ndo nimeolewa leo, yani hajielewi kwenye nyumba. Akiingia ukimshika mkono mwambie mama Aisha, mwa, I love you, nakupenda mke wangu. Yani akiwa hana tabia kukubali hivyo, yafikia kipindi pia akikuona atakutania mwa, anambia na yeye mwa, ili mapenzi yadumu katika ndoa. Mama Aisha alisema alikuwa Mtume akipenda kuwapiga wakewe mabusu, alafu wanakwenda kuswali hata udhu wachukui. Sio matendo yako wewe tu, alifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lengo la kufanya hivyo, Mtume alikuwa ataka ailee nyumba zake, ndoa zake, wake zake wampende. Ilifikia kipindi Mtume Muhammad akimtaja Bi Khadija mbele ya Aisha, Aisha anakasirika, wamtajaje huyo mtu? Mimi si nipo. Anaona wivu kwamba ninavyovipata mimi aenda kupewa mwenzangu. Ukifanya hivyo mapenzi yatadumu katika ndoa. Hutojisikia kuja kumwacha mkeo kati tu. Haraka haraka Mtume anasema annaumu fi hijriha, uwe na tabia ya kulala katika mapaja ya mke wako. Nunua kitanda cha 6 kwa 6, nunua godoro la inchi 10, nunua mashuka ya dari ya 45,000, tandika. Lakini ukimwona mkeo kanyoosha miguu, hebu jilaze. Ifike kipindi ya kugusa kipele cha huku atumbue, akuangalie cha huku aguse, akwambie mume wangu nywele kubwa, kashevu basi, ashikeshike kidevu, yani aone mimi napendwa na mume wangu twapendana, mwaleana leana. Maneno ni mengi Mwalimu Muhammad, nikizungumza mimi na kawaida kupenda sana kuongeza, nikazungumza mpaka kesho, mambo ni mengi. Ustadhi, muda umefika, umekwisha.